Ndiye Baba wa milele na milele. Ndiye Mungu mwenye nguvu. Ni mfalme wa amani. Oh, Masia, Masia, oh, Masia, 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 oh, Masia,
Wakati alipozaliwa, mwonekano wa Yesu. Nina mambo mengi nilitamani sana Krismasi, yani nizungumze vitu vingi sana, lakini sasa siku zimekuwa chache na wengi wenu mmekuwa watoro, lakini wale mliofika mmepata baadhi ya vitu. Mwonekano wa Yesu unaoonyeshwa na Injili nne. Biblia imegawanyika mgawanyo mkuu mmoja, sijui niseme miwili, ambao kuna Agano la Kale na Agano Jipya. Vitabu vya kwanza vya Agano Jipya vinaitwa Injili nne za Yesu Kristo. Nifuatilie vizuri sasa. Vitabu vya kwanza vya Agano Jipya vinaitwa vitabu vya Injili ya Yesu Kristo. Injili ya ni makosa kukiita kitabu cha Mathayo kukiita Injili ya Mathayo, ni makosa. Kitabu cha Marko kukiita Injili ya Marko ni makosa. Kitabu cha Luka kukiita Injili ya Luka ni makosa. Kitabu cha Yohana kukiita Injili ya Yohana ni makosa. Kiitwe Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mathayo. Bwana asifiwe sana. Neno injili linatokana na neno la Kiyunani ambalo linasomeka evangelion, linatamkika evangelion, lenye maana ya habari njema. Kwa mara ya kwanza limetajwa katika kitabu cha Marko sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Naomba mtu mmoja nisaidie kusoma hapo. Kwa mara ya kwanza limetajwa katika Marko sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Na mtu mmoja ataniuliza kwa nini litajwe kwa mara ya kwanza kwa Marko badala ya Mathayo? Kwenye uandishi wa Injili, Injili ya Marko ndiyo Injili ya kwanza kuandikwa. Bwana asifiwe. Hebu soma hapo. Mwanzo wa Injili ya nani? Mwanzo wa Injili ya nani? We Luka, mbona useme? Luka, mwanzo wa Injili ya nani? Mimi nakuona ambaye useme na mama Ntando hajasema. Mama Ntando, mwanzo wa Injili ya nani? Hebu soma tena.
Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Vitabu hivi kwa nini vimeitwa Injili? Kwa sababu zinazungumza habari za Yesu kwa njia nne. Zinazungumza habari za Yesu kwa njia nne. Zinazungumza maisha ya Yesu kabla. Wale tulioanza Jumatano semina nilizosema hivi, hakuna mtu atakayeweza kumwelewa Yesu vizuri kama Yesu utaanzia kujifunza baada ya kuanzia kwenye tumbo la Mariamu na baada ya kuzaliwa na Mariamu. Ili umwelewe Yesu, mfahamu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Haleluya, haleluya. Ukimwona huko ukamtambua huko, hata akiwepo kwa Mariamu unamfahamu, hata akizaliwa na Yusufu unamfahamu, hata akiteswa msalabani unamfahamu, hata akiwa popote unamfahamu vizuri. Kwa kwanza, kwa vitabu vinne vimeitwa Injili kwa sababu moja, vinazungumza maisha ya Yesu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu na baada ya kuzaliwa duniani. Na pili, zinazungumza mafundisho ya Yesu hapa duniani, maneno na mafundisho ya Yesu hapa duniani. Na tatu, zinafundisha matendo ya Yesu aliyoyatenda hapa duniani na aliyotenda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu na atakayotenda baada ya ulimwengu kupita. Haleluya, haleluya! Ndio maana zinaitwa Injili, na zinaitwa Injili kwa sababu zinafunua kwamba Mungu anakuja duniani kwa ujio wa kipekee ambao hajawahi kuja toka dunia imeumbwa na hatakuja tena kama alivyokuja katika Yesu Kristo. Haleluya. Narudia kama kuna mtu ananifuatilia. Zinaitwa habari njema kwa sababu Mungu anaujia ulimwengu. Mungu anakuja kwa ajili ya watu wote. Mungu anashughulika na makabila yote. Mungu anashughulika, anakwenda kukutana na kuleta suluhu la dhambi wa mataifa yote, wa makabila yote, wa madhehebu yote, wa dini yote. Anaweka mpango maalum usiombakiza mwanadamu jinsi ya kumwokoa. Haleluya, haleluya! Mpango ulio kamili. Tena nasema mpango usiobadilika. Tena nasema mpango wa milele. Tena nasema mpango ambao hautafeli, kwa sababu anakuja katika mwili ili awe kama mwanadamu, ili akutane uso kwa uso na wanadamu. Haleluya, haleluya! Kemea pepo la kusinzia linataka likunyime jambo la muhimu sana leo. Mshika kichwa chako, mwambie pepo usingizi niache. Sijui kama ana nguvu kuliko wewe, eh? Utajua sasa watu ambao wanashindwa na nguvu za pepo. Mwe mnaniangalia na ninyi waandishi wa habari muwe mnawamulika. Na warusha tunaandika hapo andiko, huyu ndiye anayeshindwa na nguvu za giza. Mungu alijaribu kuongea na wanadamu, Biblia inasema kwa njia mbalimbali na kwa njia za manabii, lakini mwisho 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 amesema na ulimwengu kwa njia ya mwanawe Yesu Kristo. Kwa hiyo ni mpango wa kipekee na ni mpango maalum ambao haitashindikana mwanadamu kuokolewa, haitashindikana mwanadamu kushinda dhambi, haitashindikana mwanadamu kuponywa, haitashindikana mwanadamu kupokea wokovu. Na atakapookolewa, haleluya, neema kutoka juu itakaa ndani yake, itamfanya awe na uwezo wa kumpendeza Mungu. Ndiyo maana anapotabiri jinani Zakaria anasema, maana ni nuru ya kuwa wokovu wa watu wake aliowaridhia, naye atawatawala watu, ataifanya mioyo ya watu imwelekee Mungu, na nitawapa uwezo wa kuishi maisha matakatifu, hata kama shetani alimwangusha Adamu, shetani alimwangusha Ibrahimu, shetani alimwangusha Musa, hata Kanani hakuirithi, lakini kwa njia ya Yesu Kristo yeye shetani hakuthubutu kumwangusha. Na ndiyo maana katika yeye, haleluya, wanadamu wote wana wokovu mkamilifu. Haleluya! Katika Yesu Kristo hata wale waliohesabiwa ni wenye dhambi, waliokataliwa, katika Yesu Kristo wanasimama, wanaishi maisha matakatifu. Ni mpango kamili usioshindwa, ni mpango kamili wenye uwezo.
Haleluya! Hata sisi tuliozaliwa Afrika, bara ambalo lilikuwa giza halina Mungu, kwa njia ya Yesu Kristo leo Afrika tunamhubiri Yesu Kristo. Wale tulioabudu mawe, wale tulioabudu miti, wale tulioabudu makaburi ya mababu, kwa njia ya Yesu Kristo leo katika Yesu. Haleluya! Woo! Katika Yesu Kristo ni mpango usiofeli, ni mpango wenye nguvu, ni mpango wa kimbingu. Haunahusika na Mungu mwenyewe, hatumwi nabii hapo. Musa alianguka hata Kanani hakwenda. Adamu alianguka na Edeni akafukuzwa. Ibrahimu alianguka akazaa na uzao usio wa ahadi. Wote wameanguka, lakini akaja Yesu Kristo. Yeye hakuanguka katika yeye, katika Yesu. Haleluya. Hebu mwamshike mkono mwenzako, mwambie wote tutasimama kwenye wokovu. Mwambie wote katika Kristo tutaishi maisha matakatifu. Haleluya. Haleluya. Ninataka niseme kidogo tu leo habari hizi. Kwa mara ya pili likaonekana katika Luka 2:10. Siwezi kueleza kwa mara zote lilifuatanaje. Habari njema, neno injili. Bwana asifiwe sana. Na tunaposema neno injili, maana yake tunasema habari njema. Ndio maana malaika Gabrieli alikuwa akifika akawaambia hivi, nimekuletea habari njema kwa ajili yenu, mtoto amezaliwa. Ukisema injili, ukisema umemaanisha habari njema. Ukisema habari njema umemaanisha Yesu Kristo. Hauwezi kusema habari njema usipomsema Yesu Kristo. Habari zozote ziwe nzuri kiasi gani, kama Yesu hayupo haziwi habari njema. Injili zote nne zinamfunua Yesu katika sura tofauti tofauti, lakini lengo ni kudhihirisha jambo moja tu. Lengo ni kumsaidia kila mtu kuhusu Yesu, kwamba amwamini Yesu ili kwa njia ya kumwamini Yesu awe na uzima wa milele katika Kristo Yesu. Yohana 20:30 na 31. Yohana 20:30 na 31.
Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki. Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini mwe na uzima kwa jina lake.
Haleluya. Matendo aliyotenda Yesu yameandikwa ili mkizisoma muwe na imani katika Yesu Kristo. Maisha aliyoishi Yesu yameandikwa ili mkiyasoma muwe na imani katika Yesu Kristo. Kwa sababu tukimleta Musa, Musa amefeli, hata wana wa Israeli hakuwafikisha Kanaani. Sasa tukimwamini na yeye anaweza akatuacha njia panda. Lakini katika Yesu Kristo tuwe na uzima katika yeye. Haleluya. Katika Yesu Kristo tuwe na uzima katika yeye. Wanakwaya wameimba wimbo mzuri, wamenibariki sana. Mnaimbaje? Kuna wimbo mlimba ule wa pili anasema, maskini msilie, maana aliyezaliwa fedha na dhahabu ni mali yake. Unaona? Wenye dhambi msilie. Bwana asifiwe sana. Maana aliyezaliwa ndio mmiliki wa msamaha wa dhambi. Bwana asifiwe sana. Wenye magonjwa msilie, wajane msilie, aliyezaliwa anaitwa baba wa wajane, anaitwa mume wa wajane.
Yatima msilie. Wameimba ule wimbo nikafika mbali sana. Wewe unakuwepo kwenye ibada usio mtazamaji. Mimi walinifikisha nikaanza kuhisi furaha. Aliyezaliwa fedha na dhahabu ni mali yake. Usiye na hela usilie. Kwa ajili yako amezaliwa Yesu ambaye fedha na dhahabu ni mali yake. Sasa nataka niongee mambo machache tu hapa. Bwana asifiwe sana. Niongee mambo machache. Injili hizi nne zimeonyesha muonekano wa Yesu katika muonekano tofauti. Na zenyewe zilitabiriwa kutoka kwenye Ufunuo sura nafikiri ya 4 kwamba zitaleta muonekano tofauti. Na Mungu anisaidie, natamani shule ya Jumapili kadhaa nifundishe hapo kuzielewa Injili nne. Natamani shule ya msingi, shule za nini? Shule ya Jumapili angalau mbili tatu nipafundishe hapo kwamba Mathayo alimuonyesha Yesu ni mfalme. Muonekano wa Yesu kwenye Injili anaonekana ni kwa nini? Kwa sababu tu yeye aliwaandikia Wayahudi ambao hawana mfalme, na Wayahudi wanaamini katika mfalme. Na ndio maana Marko akamuonyesha, ndio maana Mathayo kwenye Ufunuo, ukisoma Ufunuo 4:6 na 7 utamwona Yesu anaonekana kwa uso wa simba. Nani? Injili ya Mathayo inaonekana kwa uso wa simba. Hebu nisome hapo. Injili ya Mathayo inaonekana kiumbe chenye uso wa simba. Sawa? Hebu soma.
Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwako na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri.
Ehe.
Na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanne,
Hao wenye uhai wanne ni Injili nne.
wamejaa macho mbele na nyuma.
Injili hizo zina habari ya kabla ya kuumbwa ulimwengu. Macho ya injili hizo yanamuona Yesu kabla, na yanaona mbele hata baada ya Yesu kunyakua kanisa, yanamuona Yesu akiwa nani. Hayo ndiyo macho. Ehe.
Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba.
Mathayo, Injili ya Mathayo. Sijui kama mnanielewa. Simba ni nguvu ya ufalme, na ndio maana mnamwita mfalme wa nyika. Bwana asifiwe. Ndio maana mnamwita ni nguvu ya ufalme. Sina muda wa kuyafundisha hayo. Hata kwenye Danieli amefunuliwa kama ufalme wenye nguvu, simba. Ehe, mwingine
Na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama.
ndama ni Marko. Yesu akionyeshwa Marko anawaandikia Warumi. Marko anawaandikia Warumi. Walikuwa hawamchagui mtu kuwa kiongozi wao isipokuwa anayewashinda kwa kubeba mizigo na kwa kupigana na kwa kufanya kazi, hata angekuwa hana elimu, ndio walimfanya awe mfalme. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kazi zake ndizo zilimfanya awe mfalme. Sasa huyu Marko akiwaandikia watu gani? Ndio maana anamuonyesha kama ndama, kwa sababu kilichokuwa kinatumikishwa sana na chenye uwezo wa kutumikishwa sana kwa Warumi alikuwa ni ndama. Ni kang'ombe ambako akajafikia kuwa kakubwa sana, na ng'ombe ambaye ametoka kwenye mtamba.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anaonekana kitabu cha Marko.
Na mwenye uhai watatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu.
Kitabu cha Luka, Luka anawaandikia Wayunani, watu wenye akili na wastaarabu na wasomi ambao wanajiona duniani ili uwe mwanadamu mmoja kwanza uongee Kiyunani. Ndio maana hata Paulo alipofika tu kwa Wayunani akajibadilisha jina, badala ya kujiita Sauli akaanza kujiita Paulo. Jina lake lile lile Sauli akalibadilisha likawa kwa Kiyunani ili apate kibali, maana ndio wanadamu duniani wasomi. Sasa Luka kwa sababu anawaandikia, anamuonesha Yesu ni mwanadamu. Maana yake kama wewe ni mwanadamu unahitaji akili kutoka kwa Yesu. Kama wewe ni mstaarabu unahitaji ustaarabu kutoka kwa Yesu. Kama unataka elimu, elimu utaikuta kwa Yesu. Haleluya! Ndiye mtu ambaye angeeleza mambo ya wanadamu ukayaelewa na ukajua aliyebeba hatima na aliyebeba asili ya wanadamu na aliyebeba hatima ya wanadamu. Luka anamuonyesha kama uso wa mwanadamu. Yohana,
Na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye.
tai alukae ni Mungu katika kutenda kazi. Wanasifiwe sana. Kwa hiyo Yohana yeye anamuonyesha Yesu kwa sababu Yohana anawaandikia watu wote wa mataifa na lengo lake ni kumfunua Yesu kwamba yeye ni Mungu. Ndio maana Yohana 1 mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, huyo mwanzo alikuwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa yeye. Sijui kama tunaenda pamoja, sijui nakupeleka mbio sana. Pole kama ninawapeleka kwenye elimu ngumu kidogo, lakini walishe kidogo na nyama ngumu. Bwana asifiwe sana. Mtakuwaga lini nyinyi wachanga miaka yote? Bwana asifiwe sana. Mstari wa 14 Yohana 1 anasemaje mstari wa 14?
Naye neno alifanyika
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, huyu Yesu, kwa sababu lengo la Yohana kumdhihirisha kwamba huyu Yesu aliyezaliwa na Mariamu na Yusufu sio mwanadamu, yeye alifanyika tu kuwa mwili akakaa kwetu na tukauona utukufu wake.
akakaa kwetu.
Utukufu sio wa mwanadamu. Akatembea juu ya maji bila meli, tukauona utukufu wake. Akasulubiwa msalabani, akazikwa, siku ya tatu akafufuka, akaishi, akapaa, akainua wafu wakafufuka, tukauona utukufu wake. Utukufu wake sio wa mwanadamu, kwa sababu lengo la Yohana ni kudhihirisha. Injili zote zinalenga kukusaidia umwamini Yesu ili uwe na uzima katika yeye. Haleluya, haleluya. Sasa nimalizie, sitamaliza yote, nitaka kukusaidia kidogo hapo. Nizungumze kidogo kwa nini Mathayo, wengine sitawazungumza, anazungumza habari za Yesu kama simba au kama mfalme. Namba 1, simba haogopani. Simba hata tembo anataka kumla. Simba anakimbizana na mamba hata majini. Yeye anapigana, hakuna kitu asichopigana nacho. Kuonyesha, haleluya, haleluya, kuonyesha kwamba Yesu anapokuja kwenye mpango wa kumwokoa mwanadamu, haogopi aibu. Haleluya. Haogopi mateso. Haleluya. Haogopi mamlaka za kifalme zinazotawala ulimwengu. Haleluya. Haogopi nguvu za giza zilizoshika wanadamu. Haleluya. Haogopi mateso ya msalaba. Kwa namna yeyote analazimisha litimie lile alilotumwa na Mungu wa wanadamu. Ndiyo maana anakuja kwa sura ya simba. Mbili, simba ni ufalme. Ndio maana Mathayo, ukisoma Mathayo sura ya kwanza Mstari wa kwanza. Mathayo, soma hapo. Anaanza, sikiliza kidogo. Nisikilize kidogo. Anaanza kwa kusema hivi, kitabu cha ukoo wa Yesu mwana wa Daudi. Haleluya. Anaanza kwa kusema, hebu simama hapo.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Kwa nini anasema mwana wa Daudi wakati huyu ni mwana wa Mariamu? Na kama angeitiwa kwa baba yake, si angeitiwa Yusufu? Kwa nini anasema mwana wa Daudi? Kwa Wayahudi, katika watu wote waliopita, fuatilia vizuri hapo, katika watu wote waliopita toka Adamu mpaka Malaki, hakuna mkuu kama Daudi. Hata Musa ni cha mtoto tu. Na ndio maana wakati mwingine ili uzungumze kuhusu Daudi ilibidi uombe radhi kwanza. Hebu soma Mathayo 22:41 hadi 46. Kwa Wayahudi Daudi ni mkuu, sio kwa sababu Daudi alikuwa mfalme jasiri. Bwana asifiwe sana. Mfalme jasiri. Alianza kwa kupigana na dubu na simba. Haleluya. Haleluya. Wangapi tunakwenda pamoja? Wangapi nimewacha? Alianza kwa kupigana na, kwa hiyo walimuona. Lakini mfalme wa kwanza kwa Wayahudi kuwa mfalme ni Sauli. Aliogopa kupigana kwa ajili yao, alimwogopa Goliati na majeshi yake yakaogopa. Daudi akaja akawaambia, haleluya, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili wanamtazama kama mfalme asiyeogopa, na ndiyo maana anaitwa Yesu mwana wa Daudi. Na Yesu haogopi hata kama mtu amekufa yuko kaburini, anawaambia nipelekeni mliko mlaza. Hata wakimwambia ananuka, ameoza, anasema atafufuka. Haogopi hali mbaya iliyo nayo. Ataikabili hali mbaya iliyokukamata. Hata kama wanasema kisukari kimepanda, Yesu haogopi, hatishwi. Kwa jina la Yesu kisukari kitayeyuka. Haleluya! Haogopi hali inayokukabili. Haleluya! Hakuogopa Goliati, akamwambia asizimie moyo mtu. Kaeni, chukueni chakula mle, mimi namfuata. Hebu soma hapo.
Na Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza akisema, mwaonaje katika habari za Kristo? Ni mwana wa nani? Wakamwambia, ni wa Daudi. Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika Roho kumwita Bwana akisema, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako? Basi Daudi akimwita Bwana, amekuwaje ni mwanawe? Wala hakuweza mtu kumjibu neno, wala hakuthubutu mtu yeyote tangu siku ile kumuuliza neno tena.
Yesu alijua kwamba Wayahudi wanamheshimu Daudi kuliko mtu yeyote. Kwa hiyo Yesu walimtazama kama kwamba lazima yeye awe mtoto, awe mdogo. Yesu akamwambia mimi ni mkuu kuliko Daudi. Haleluya. Kwa hiyo sababu ya Mathayo, kwa sababu anawaandikia Wayahudi, analazimika azungumze mwana wa Daudi. Ukisoma katika Matendo ya Mitume 2:29 hadi 41. Nimalizia andiko hilo kuzungumza afu nikamalizie leo.
Waume ndugu zangu, mniwie radhi.
Mniwie radhi. Kwa nini Petro anaomba? Petro lilikuwa jasiri mpaka linamuuliza mfalme na mwanajeshi wake, mnapotuambia tusihubiri kwa habari ya Yesu, tuwatii ninyi au tumtii Mungu? Mbona hamna adabu?
Lakini alipotaka kuzungumzia habari za Daudi alisema mtatuia radhi, nazungumzia habari ya mtu wenu mkuu, lakini nataka kuwadhihirishia kwamba ile nafasi ya Daudi ndio lengo la Mathayo kuambia Wayahudi habari Yesu mwana wa Daudi, kwa sababu anataka kuonyesha kwamba ile nafasi ya Daudi sasa imewekwa katika Yesu Kristo. Ile nafasi ya Daudi kwa Wayahudi imekuja katika Yesu Kristo.
Waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi,
Za baba yetu mkuu. Nimesema mkuu kuliko wote Wayahudi ni Daudi.
ya kuwa alifariki akazikwa na kaburi lake liko.
Anataka kuangalia kwamba huyu Daudi ambaye ni mkuu kuliko wote, haleluya, haleluya, alifariki akazikwa na kaburi lake lipo hapa kwetu na mifupa yake imo kaburini. Lakini huyu Yesu, yeye kaburi lake liko wazi na halina mifupa. Anaonyesha namna ambavyo Yesu ni mkuu kuliko Daudi, ili awageuze Wayahudi sasa mioyo yao ihame kwa Daudi, imwelekee Yesu, ili katika Yesu waamini, ili katika Yesu wawe na uzima. Haleluya, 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 haleluya. Eish, glory to God. Oh, nampenda Yesu.